Ni Alhamisi ya Septemba 16 mwaka 2021, siku nzuri kabisa ya kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na leo habari ambayo imepewa kipaumbele karibu katika magazeti yote ya Tanzania ni kuhusiana na kugombea urais kwa Rais Samia 2025. Hii ndiyo habari ambayo imepewa kipaumbele katika magazeti karibu yote ya Tanzania siku hii ya leo. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Usisahau ku like pamoja na kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, tunatumia jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani _TV, lakini Twitter ni Toka Zamani TV. Karibu sana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Tunaanza udukuzi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni GUMZO Urais 2025. Rais Samia awashukia wanaodai hatogombea, awapa mbinu wanawake, afichua mchango wa wanawake walivyowabeba wanaume katika siasa, demokrasia zazua mjadala, wasomi wafunguka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kesi ya Mbowe ilivyounguruma, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi vyuo vikuu wahofia kulizwa mamilioni kwa upato, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Sabaya kortini kusomewa hoja za awali, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Baada ya kulitazama gazeti la Mwananchi, sasa tutupie jicho gazeti la Uhuru ukweli daima. Lenyewe limeandika Samia avunja ukimya 2025. Ni kuhusu rais ahoji nani, kawaambia Samia hatasimama, asema sasa urais umepatikana kwa kudra za Mungu na matakwa ya katiba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Chongolo aonya wapika majungu fitina ndani ya CCM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia apongeza ukuaji. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika uchumi wa buluu kuzileta Zanzibar taasisi za kimataifa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa atoa mwezi mmoja wa machinga wapate maeneo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika faida 5 wanaopata wanaume wanaowasindikiza uwenza wao clinic. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru ukweli daima. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika urais 2025, Rais Samia avunja ukimya, afunguka, ahoji nani kasema hatogombea urais 2025, asema wanawake bado hawajapata rais mwanamke, aliyoko ni kwa kudra za Mungu, asisitiza baraka haziachwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika mashahidi waanza kunguruma kesi ya Mbowe, habari katika ukurasa wa 4. CCM yataka sensa isihusishwe na siasa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika kesi ya kupinga vileo kuanza Oktoba 13, habari ni katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi ya leo ya Septemba 16, lenyewe limeandika Samia ataka wanawake wajipange urais 2025, asema ni zamu yao kwa uraisi, avibeza vigazeti vinavyodai hatogombea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika ushahidi RPC waibua mvutano kesi ya Mbowe, habari katika ukurasa wa pili. Uhaba wa maji kuibuka Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Sabaya kusomewa maelezo kesi ya uhujumu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mabasi yafungua kamba malori kwa break, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini magonjwa yanavyoua mifugo mingi meatu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Lakini pia Nipashe limeandika baba adaiwa kufungia familia ndani, kuiteketeza kwa moto mwingine au wa mtoto kwa shoka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika Samia atoa mwelekeo 2025, akanusha uvumi wa kutosimama kuwania kiti hicho, atoa wito kwa wanawake kushikamana kumweka rais mwanamke, ahidi nafasi zaidi za uongozi kwa wanawake, wamtunuku tuzo tatu kutambua mchango wake katika kutetea wanawake. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika sisitiza Tanzania ipo vizuri kwenye demokrasia. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanafunzi 782 wa kaya masikini kupata mkopo 100%. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika serikali yaahidi kusimamia kikamilifu matumizi mkopo wa corona. Habari katika ukurasa wa 4. Shahidi kesi ya Mbowe aeleza alivyopata taarifa njama ugaidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenye limeandika mtajionea Bocco Itimana mzuka mwingi, mechi 5 za toa kosi la kibabe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanaspoti likipambwa na picha hapa za makocha watatu wa klabu ya Simba. Yanga ya kwepa mitego miwili, yaonyesha jeuri ya fedha, ndege kuwasubiri Nigeria, Simba yatajwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Hans Poppe azikwa Iringa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini CAF Septemba 19 ni Rivers versus Yanga saa 12 jioni. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi kuelekea katika mchezo huo katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Jumapili ni Septemba 19 ni Simba versus TP Mazembe uwanja kwa Mkapa. Habari imeandikwa pia katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tutazame sasa gazeti la Sport Extra Alhamisi ya leo. Ni uhondo tu lenyewe limeandika Simba Yanga hii tutaipiga hivi, hawatanguliza Sako Mugalu kuimaliza kazi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Zahera afunguka Yanga itakavyomaliza wa Nigeria, mrithi wa Ndemla Simba anaupiga mwingi balaa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yapangua hujuma Nigeria, daktari wa serikali kusimamia vipimo vya uviko 19, Simba ya wapa mbinu. Habari katika kurasa za ndani. Hans Poppe azikwa Iringa. Habari imeandikwa pia katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Sport Extra Alhamisi ya leo. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.